Walinidanganya kwamba kundi letu ni jepesi, eti waliniambia.
Kuwa Watu walisema hivyo.
Waliniambia, mimi sijafuatilia.
Ehe.
Sasa mbona kama sisi ndo, mbona imekuwa vice versa?
Vice versa. Lakini Yanga wanakubali kwamba kundi lao ni gumu, hawajawahi kukataa na wanakiri kwamba kundi ni gumu. Shida ipo kwenu.
Sisi wenyewe ndo tulisema kundi letu ni jepesi. Nani ukuta ni nani? Nani amesema huyo jamani?
Mlikubali kwamba kundi lenu jepesi,
Sasa nani alishiriki hiyo dhambi ya kutangazia watu kwamba kumbe ni jepesi? Ni nani? Kwa sababu mimi sijashiriki, sikuwepo. Nani alisema?
na hesabu zikawa zinapigwa hapa hapa, Esperance Simba na yeye, hesabu zikawa zinapigwa hiyo.
Ukuta ni Mandala. Kama tunachanga karata vizuri tunaenda.
Karata ya kwanza imegoma kwa Mkapa,
Kwani ni mara ya kwanza mnyama kuchanga karata ya kwanza ikagoma kwake?
lakini wanasema mcheza kwao hutunzwa,
Mbona sisi hatujatunzwa leo hapa? Yule kibendera mtu wa hovyo kweli kweli yule. Nani kasema mcheza kwao utunzwa? Sisi tumecheza na hatujatunzwa.
hamjatunzwa. Wahenga waliodanganya.
Wahenga waongo bwana. Wewe mtu anakuambia ukitaka cha uvunguni shati iname, wakati watu wanasogeza kitanda, wanachukua wanaondoka.
Kwa hiyo ushaona kundi ni gumu kuliko la Yanga.
Sasa mimi kwa sasa hivi ndo naona mbona ni gumu. Ila kwa habari za watu walizoniambia lilikuwa linaonekana ni jepesi. Lakini mimi sija nanio.
Hujafanyaje?
Huyo alosema kundi jepesi sijui hata ni nani jamani.
Unamtafuta?
Huyo ana tofauti na Muhaini.
Watu walilizungumza kama kundi moja hivi jepesi linaendeka, kwamba akija Petro hapa
Mpira ni mchezo wa wazi sana. Umenielewa? Nafikiri sisi wenyewe leo tumekosea, lazima tukubaliane hilo kwamba leo mnyama amekosea. Ana hakuna kitu ambaye ana hamna mtu ambaye anaweza kusawazisha makosa zaidi yetu sisi. Tukianza kutupiana lawama, Mpanzu amefanya hivi, kocha akafanya sabu, sijui mganga hajaloga vizuri, kamati za ufundi zimetugeuka, sijui magoli gani ya kukosa, tutakuwa tuendelee. Cha msingi tufunike kombe, mwanaharamu apite, tuendelee na safari nao.
atapita mwanaharamu.
Akiamua kuinuka sawa, tutampiga virungu vya kichwa.
Mwanaharamu anaweza kafunua kombe.
Na inawezekana asikubali kufunikwa.
Wananchi waliwaachia uwanja huu kwamba bana, sasa hapa halas tunawaachia, sisi tunaenda zetu visiwani, uwanja wenu hatoki mtu.
Sasa leo Petro katoka. Sasa wewe mtu ameweza kumuuza Yesu, unataka ushindane naye? Nafikiri ni mpira tu, hao mengine ni njonjo na mbwembwe, lakini ni mpira ambao unaamuliwa kwa dakika 90.
Kwa mtaani kutakalika kweli?
Mimi nakaa. Mimi hapa. Mimi nakaa. Yaani nisikae kwa sababu gani?
Watani watatamba.
Kwamba ndo nitaumia. Kuna vitu vinauma kwenye maisha kuliko hata huo mpira wenyewe.
Shukrani sana.
Asante.